Mpendwa mtazamaji wa Kitunda Online TV, tukiendelea katika kata hii ya Tutuo tukibadilishana mawazo na wazee hapa kwenye kijiwe cha kahawa. Hichi kijiwe cha kahawa anapenda sana kuja mheshimiwa mbunge Joseph George Kakunda, ni kijiwe chake hiki. Au bwana Saidi Kabota, nikiwa na mwenzangu bwana
Naitwa Saidi Kabota kutoka Kitunda Online TV.
Online TV. Tukipata kahawa, babu utia kahawa hapo. Babu, kahawa hii vipi? Iko vizuri?
Iko safi kabisa.
Safi kabisa. Kama ile anayekunywa mheshimiwa Joseph George Kakunda mbunge.
Ni safi kabisa.
Iko safi eh? Hebu nijaribu kidogo ladha yake kuonja hii. Ah, iko vizuri. Iko vizuri. Wazee, hali zenu?
Salama.
Mambo yanakwenda?
Safi, habari.
Vipi kahawa hapa iko vizuri?
Kahawa iko vizuri.
Mna taarifa kwamba Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Mama Samia Suluhu Hassan anakanyaga ardhi ya Sikonge?
Hapana, hakuna taarifa.
Hujapata taarifa?
Taarifa ndio naisikia
Umesikia eh? Na umesikia bwana? Kwamba Mama Samia Suluhu Hassan anakuja Sikonge.
Nimesikia hivyo.
Safi sana. Okay, tukiendelea kupata kahawa, tumekutana na shehe wa kata ya Tutuo, atajitambulisha jina lake, anaitwa nani? Shehe.
Kwa jina naitwa Sheikh Yasin Saidi, Sheikh wa kata ya Tutuo.
Sawa sawa. Bwana Saidi Kabota, unaweza kaendelea.
Sheikh, asalamu alaykum.
Wa alaykum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Unajisikiaje hali?
Namshukuru Mungu, alhamdulillah.
Sheikh, unaongea na Kitunda Online TV. Kuna mambo tunataka tukuulize machache kuhusiana na ujio wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwanza mama anaupiga vizuri. Unasemaje?
Safi kabisa. Na Mungu amuongoze inshallah.
Safi sana.
Sasa wewe ukiwa kama mwananchi wa Sikonge, unazungumziaje ujio wa Mheshimiwa Rais katika wilaya hii?
Asante sana ndugu mtangazaji, kwamba mimi kwanza kama kiongozi wa Waislamu kata hii ya Tutuo, kwanza nafurahi sana kupata kiongozi wa nchi hii ya Tanzania akiwa ni mama wa kwanza Tanzania kuja kuongoza katika nchi hii. Binafsi nimefurahi sana, lakini pia tuna matarajio mengi, tuna changamoto nyingi. Pindi atakapokuwa amefika, basi nadhani changamoto nyingi zinaweza zikapungua, zikiwemo hata upandaji wa vitu, bei, nauli. Kwa hiyo tukimfikishia kama mama ambaye anajua uchungu wa watoto, binafsi kama kiongozi tunaweza tukapungukiwa na adha nyingi sana.
Sawa sawa Shehe. Ndio. Sasa Shehe, nikuulize na kitu kingine kwamba miundombinu ya barabara nafikiri unaiona ambayo mama anakuja kuizindua. Miundombinu mizuri kabisa. Sasa ukiwa wewe miongoni mwa wananchi wa wilaya hii, kuna faida gani katika barabara hizo au miundombinu iliyopo wilaya Sikonge?
Faida ni nyingi sana. Kwanza moja, kuna kuteremka kwa bei kama mafuta yako vizuri. Kwa hiyo kuna kuteremka kwa bei ni changamoto nzuri sana, lakini pia ni kurahisisha usafiri. Kwa hiyo sehemu ambayo kama kulikuwa na tusio kuna barabara nzuri, maana yake tungetumia zaidi ya masaa 3, lakini kama tutakuwa na barabara nzuri, maana yake tunatumia dakika 45 mpaka saa 1. Kwa hiyo ni changamoto nzuri ambayo ni fursa kwa sisi wana Sikonge kwamba tunapata unafuu wa usafiri.
Kwa miundombinu imerahisisha maisha.
Miundombinu ndio ndugu mtangazaji, imerahisisha maisha sana. Lakini changamoto ni moja ndugu mtangazaji, tumekuwa na changamoto. Je, tunapokuwa tumewekewa barabara kama hizi, tumekuwa na desturi sisi wa Tanzania kutoka kuijali na kuithamini, na mara nyingi tumekuwa tukiharibu hata miundombinu. Watu tumeshuhudia, ndugu mtangazaji, umeshuhudia sehemu nyingi taa zimeng'olewa barabarani. Maana yake tunashindwa kujua thamani yetu kama Watanzania, lakini tumeshindwa kujua umuhimu ni kwa nini serikali inapigana kupambana sisi Watanzania, lakini mwisho wa siku tunafanya vitu vya ovyo. Ni vitu ambavyo havikubaliki na takao vilaniwe.
Sawa sawa. Sasa Shehe, mfano ukipata fursa ya kuonana au kuongea na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania angalau dakika 5, unaweza ukamweleza yapi kwa ajili ya niaba ya wilaya Sikonge?
Sasa ndugu mtangazaji, mimi binafsi kama kwanza kama kiongozi wa Waislamu, changamoto ni nyingi, lakini moja ya changamoto na ambalo naweza kupasa kumwambia Mheshimiwa Rais ni pamoja tu na vitu kupanda thamani, lakini pia kumekuwa na tozo nyingi kwenye biashara nyingi ambazo wafanyabiashara wengi wameshindwa kuzimudu na hatimaye kufunga maduka yao, kufunga biashara zao na kukimbia. Hiyo ni changamoto ambayo binafsi naweza nikamwambia. Lakini pia tusitake kujenga nchi kwa siku moja. Kwa maana yake kama vitu vimekuwa vimepanda, si Tanzania, nilikuwa naongea na mtu mmoja kutoka Burundi, nilikuwa naongea na mtu mmoja kutoka Zambia, kwamba ni sehemu nyingi vitu vimepanda bei. Lakini tusitake kujenga, kabla zungumza mwanzo, kujenga nchi kwa siku moja. Maana yake tunaweza tukasitisha miundombinu mingine, kwanza tukakava maisha ya wanadamu ya Watanzania ili kuweka hali sawa.
Mfano, tunaweza tukasimamisha ujenzi wa standard gauge kwanza kwa muda ili kupata nafuu kwa Watanzania na vitu vingine, lakini baadaye, maana yake ujenzi ni malengo. Malengo yanaanzia leo, yanaanzia kesho, kesho kutwa, wiki ijayo, mwezi na mwaka ujao. Malengo yapo tu, lakini cha msingi tuangalie maisha ya Watanzania yanakwendaje. Hilo ndio jambo ambalo nikutana na Mheshimiwa Rais naweza nikamwambia.
Asante sana ndugu watazamaji wa Kitunda Online TV, nafikiri mmemsikiza Shehe wa kata Shehe wa kata Tutuo akitoa maoni yake mazuri kabisa kuhusiana na ujio wa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Pembeni yangu hapa naona kuna mzee wangu. Mzee, habari za jioni?
Nzuri.
Ndio. Kwa majina unaitwa nani?
Naitwa Kasanga.
Kasanga, jina moja. Ongeza sauti kidogo.
Kasanga Elias Kang'ombe.
Aha. Habari za Tutuo?
Habari za Tutuo njema.
Maisha yanakwenda?
Safi.
Mzee, nitaka nikuulize jambo moja tu. Unazungumziaje kuhusu ujio wa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania katika wilaya Sikonge?
Haya, tuna kuzungumzia, tunamtakia kheri, afike salama.
Sawa sawa. Kipi unaweza kumshauri cha utendaji kazi?
Hakuna cha kumshauri bali ni kuongeza maisha tu ya nchi.
Asante sana. Hapa tuko eneo la kijiweni kwenye kahawa. Lakini nikiwa na mtangazaji mwenzangu Mheshimiwa Kalombola Bakari, unaweza ukaendelea.
Okay, mpendwa mtazamaji wa Kitunda Online TV, kijiwe hiki kinafahamika kwamba kijiwe cha Kasanga Mango. Kasanga Mango anapenda sana Mheshimiwa mbunge wa Joseph George Kakunda, mbunge wa jimbo la Sikonge, huwa anapenda sana kuja kunywa kahawa hapa Tutuo. Lakini nimefurahi sana Shekhe wa kata amekumbusha jambo moja kwamba miundombinu hii ya barabara watu waitunze, kwa sababu ukitembea katika zile ngao unaweza kukuta reflector wameshatoa zile. Jamani, reflector huwa zina reflect mwanga unapopiga, sio reflector unachukua ile taa labda inawaka unaenda kuweka ndani. Kwa hiyo tumefurahi sana ujio wa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan. Pia tumpongeze Mheshimiwa mbunge wa jimbo la Sikonge kusimamia kwa dhati barabara hii. Kutoka katika kijiwe hiki cha Tutuo, naitwa Kalombola Bakari kutoka Kitunda Online TV nikiwa na mwenzangu
Naitwa Saidi Kabota Saidi kutoka Kitunda Online TV.
usisahau
Nafikiri kwa wakati mwingine tutaendelea, lakini usisahau kabisa kusubscribe katika channel yetu ya Kitunda Online TV.
subscribe na kulike.
Utakuta kuna alama kengele pale YouTube, utabonyeza na taarifa zote utaendelea kuzipata. Asante sana.